Ng'onanga taarifa kwamba makocha katika kambi za chipukizi za shule za michezo KAS ukipenda KAS wanakumbwa na changamoto ya uteuzi baada ya chipukizi hao kudhihirisha umahiri wao kwenye kambi hizo zilizoingia siku yake ya tano hii leo. Ni wachezaji 400 pekee ndio wanapaswa kuchaguliwa kutoka kwa zaidi ya chipukizi 3,500 mwishoni mwa mafunzo hayo ya siku 10 ambao watajiunga na kambi ya hadhi ya juu mwezi Aprili mwaka ujao jijini Nairobi.
Ni siku 5 sasa za mazoezi na makocha wazoefu kwenye kambi za kitaifa za kukuza talanta za chipukizi za shule ya michezo ya Kenya wanakumbwa na changamoto ya kuwateua wachezaji kwa sababu ya umahiri wao.
The main objective is to create a platform where athletes can easily transition from developmental stages to professional athletes, because that has been always a huge gap in Kenya.
Kambi hizo zilizoko kwenye maeneo 7 ya humu nchini zina zaidi ya wanamichezo chipukizi 3,500 wanaofunzwa katika fani za soka, mpira wa kikapu na voliboli miongoni mwa fani nyingine, huku watakaoridhisha zaidi wakiteuliwa kujiunga na kambi ya hadhi ya juu jijini Nairobi mwaka ujao.
Immediately I came on the second day, I was able to see the pathway for these kids into the different national teams that we have. And you can see by bringing them together here, it's good exposure because it now brings the children into the light of coaches who are not able to travel.
Kuna wachezaji pia ambao wana mahitaji maalum wanaoshiriki katika fani za mpira wa kikapu na voliboli ya walemavu miongoni mwa fani nyingine.
Yes, previously, when I was young, I started enjoying basketball. And from what I get here, it is really very nice, and I'm really learning a lot from our coaches.
Chipukizi hao waliteuliwa wakati wa michezo ya shule na wakajiunga na kambi hizo zilizoko Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kakamega, Eldoret, Wajir na Nyeri.